Amebeba Ishmaeli, wanakuja. Wanakuja, wamefika mahali Ibrahimu akasema sasa huko siwezi nikaendelea zaidi. Mimi ninakuacha sasa uendelee na safari. Ibrahimu akarudi nyumbani kwake, kakae nje. Pigeni makofi Ibrahimu. Ibrahimu akarudi nyumbani, lakini aliporudi nyumbani huyu mama akiwa anazunguka jangwani, nenda baba, nikizungumza mambo fulani natenda, akawa anazunguka jangwani huku anamnywesha mwanaye maji. Mpe hicho kibogo sasa, itakuwa kuna maji hayo hapo. Anamnywesha mwanaye maji, anakunywa, anamnywesha maji naye anakunywa kidogo. Jamaa leo anagonga maji leo. Safi. Naye mama naye anapiga hayo maji, anakunywa, kunywa, wanapasiana, anakunywa, wanakunywa. Matokeo yake yale maji yakaisha. Wapo mpe hicho chupa mtu mwingine. Maji yakaisha, mtoto akaanza kulegea, mtoto akaanza kuchoka. Niwekeni kijimkeka hapa au kitu chochote. Huyu mtoto nataka alale, naomba hata tenge. Weka hapa, weka hapa. Haleluya! Mtoto amechoka, hawezi kabisa. Sasa huyu mama akasema ya nini afe?
Nikiwa ninamtazama, akamchukua mtoto akaenda akamlaza. Lala mwanangu. Ishmaeli akalala, lakini alikuwa anaona bado mapigo ya moyo yanaenda vizuri. Mapigo ya moyo yanafanyaje? Yanaenda vizuri. Ila kila akimwangalia na anaangalia kwenye bobo, hebu litazame hilo, liangalie, angalia hilo, hiyo chupa yako. Anaangalia hivi, hebu kumuta kumuta kama yatatokea, anaona maji hamna. Na hata kibiolojia tunasema maji ni nini? Ni uhai. Maji ni uhai. Kwamba bora nikose chakula lakini maji. Sasa anaangalia tena kwa mara ya pili, anainua juu hivi kama Mungu atashusha muujiza. Ananyanyua namna hii, analishika lile bobo, Mungu lete maji, maji hamna. Akalitupa kile kiriba pembeni. Huyu mama akaondoka mahali ambapo amemlaza mtoto, akaenda kukaa kwa mbali kabisa. Just go that corner there. Akaenda kwenye kona akajikaa pale. Akawa anamchungulia mwanae kwa mbali, anamtazama mwanae kwa mbali. Biblia inasema kwamba alikaa umbali wa mtupo wa mshale. Alikaa umbali wa mtupo wa mshale. Kwa hiyo akawa anamwangalia kwa mbali, anaangalia nini kinaendelea. Ye anahema bado huku anachungulia. Anachungulia, bado anaona kama kuna kamkono kanacheza. Anachungulia, anaona kama kuna uhai. Lakini wakati akiwa anafikiria hivyo, malaika akaja. Malaika akaja moja kwa moja. Nataka nikupe ufunuo wa karibu. Simama hapo hapo. Malaika akaja, akamwambia una nini? Una nini Haji? Una nini Haji? Wakati huo Hajiri analia, ulie watu wasikie. Wewe sikuwa mtoto anakata roho huko alafu unalia. Nataka nisikie hii. Oh. Haya. Mpokee mtoto ili alie vizuri. Analia. Sasa kwa sababu sauti umeme umesumbua kidogo, ila mngesikia analia. Lia! Lia, bado sijasikia. Hajiri analia. Mwambie mwenzako Hajiri analia. Maana mtoto anakufa. Yaani uhalisia ni kwamba mtoto anafanyaje? Anakufa. Maji mwilini ameshaisha. Fumba macho. Lia Haji. Hajiri analia. Sasa wakati analia, mbingu ilisikia yale machozi. Mbingu ilisikia kile kilio. Malaika akafika akamuuliza Hajiri, mshtue, mwite Hajiri.
Hajiri, una nini?
Mwambie usiogope.
Usiogope.
Mungu amesikia kilio chako.
Mungu amesikia kilio chako.
Mungu amesikia kilio chako.
Mungu amesikia kilio chako.
Amesikia kilio cha mtoto.
Mungu amesikia kilio cha mtoto.
Hajiri, usiogope.
Hajiri, usiogope.
Akamshika mkono. Shike mkono. Akamuondoa mahali pa huzuni. Akamuondoa mahali pa huzuni. Lile neno usiogope lilikuwa linamuondoa mahali pa huzuni kumpeleka Biblia inasema hivi, Hajiri Mungu akamfumbua macho, akamwambia tazama, malaika nenda, umeshaleta ujumbe, unaweza kuondoka. Ile sauti ya malaika kushuka, Hajiri akafunguliwa macho. Alipofunguliwa macho akaambiwa maji yapo, kisima kipo upande ule kule, mchukue mwanao, mchukue mwanao ili sasa uende ukampatie maji. Wakachukuana na mtoto wake, maana bado karoka alikuwa kanadunda dunda, bado uhai upo. Neno usiogope likampa nguvu Hajiri, akamchukua mwanawe, wakawa wanakwenda mahali ambapo palikuwa hapatazamiwi kuwa na maji tena, ni jangwani, hapaeleweki kwamba njia itapatikana wapi. Hajiri akapata maji kwa mtoto wake. Haleluya, haleluya! Hajiri akapata maji ya kumnywesha mtoto. Hapa ndipo Bwana akaniambia, mwanangu Moses, uwe na uwezo katika kuona, uwe na